Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatu vina raha sana maishani. Kwanza, ukiwa na mtu ambaye anakuombea kwa siri, kwa mwendelezo na kwa kuugua, una raha sana, kwa sababu wengi wakikwambia na kuombea ndio wamemaliza kuomba. Nataka na wewe uwe mtu huyo unayemwombea mwingine. Biblia inasema nisifanye dhambi mimi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Mtafute mtu na umwombee, hata kama ni mtu wa mbali, sio lazima awe ndugu. Na Mungu huwa ni mwaminifu, baraka zinaanzia kwako, majibu ya hayo maombi yanaanzia kwako. Lakini ni feeling ya furaha sana kuona ulilomwombea mtu limetokea. Kitu kingine ambacho kimekuwa adimu maishani ni support ya kind words, maneno ya ukarimu, maneno ya kumchaji mtu, maneno ya kutia moyo mtu. Tafadhali kuwa mmojawapo wa wasambazao maneno ya ukarimu. Asije mtu kwako na akaondoka tuna lawama. Lazima una kitu cha kumfanya afurahi, una kitu cha kumtia moyo, una kitu cha ukarimu. Maneno tu, sio hela, maneno. Namba tatu ni kama una au unakutaka usapoti watu kijamii. So unaweza ukamtaja mtu, tunaita ukamrecommend kwa rafiki zako, kwenye network yako. Wewe ni mfanyabiashara, una wafanyabiashara wengine wakubwa, una wafanyabiashara si wakubwa, lakini unaweza ukamsaidia mtu kitu. Unaweza ukamsaidia huyu mdogo wanunue biashara zake. Unaweza kuzirecommend, unaweza kuzionyesha kwa wenzio ofisini kwako. Unaweza kuwa mmojawapo wa wasaidiao. Maana tunaposema omba Mungu akupelekee wakusaidiao, huenda wewe unaniangalia ni mmojawapo. Kuna mtu unatakiwa umsaidie kwa kuambia tu, ah, nguo zake nzuri, nunueni. Kwa kuambia tu, ah, anapika mtori mzuri, unakuwa umemsaidia. Hili la mwisho ndio kuu. Kuna wakati mtu, yani tuna maelezo yake ya makosa kabisa, hayuko hivi. Kuna namna tumepewa uhusika wa mtu ambao si kweli, huyo mtu hayuko hivyo, lakini wewe una nafasi labda kanisani, kazini, kwenye vikoba vyenu, kwenye mikutano ya kikabila, yani kuna namna kwenye mkusanyiko fulani una nguvu ya kurekebisha namna watu wanavyomwona mtu. Mfanyie hivyo na Mungu atakubariki. Waeleze, wathibitishie. Nakumbuka katika Philemon, Paulo anavyowaomba wampokee Onesimo, anawaambia na lolote atakalo haribu au kufanya vibaya nitalipa, lakini namwamini sasa hivi ni mtu mnayemhitaji. Hapa ndipo niwashukuru wale wachungaji wote wanaopokeaga watu ambao hawapokeleki. Lakini kuna unakuta kanisa mahali mchungaji kampokea, watu wanaongea, lakini lazima awepo mmoja wa kubadili maelezo tuliyoyazoea kuhusu mtu ambayo ni wrong. Hayuko hivyo, hayuko hivyo. Kama uko kwenye hiyo position, nawe msaidie mwingine, rekebisha maelezo ya yule mtu ili aweze kupokelewa tena. Remain blessed.